34, mara 33 ameenda kwa usingizi hivi, kwa kuota. Maneno hayo yamesemwa na wanachuoni, na kwenye kuyataka ushahidi wake naweza nikamletea. Kwa hiyo mara moja ambayo ndio hii tunayoielezea hii, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepelekwa akiwa yeye mwenyewe yuko hadhir, kwa maana hayupo katika usingizi, akiwa anajitambua, akiwa katika hali yake. Hivyo ndivyo wanaochuoni walivyoelezea. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili ni tukio ambalo kila unaposoma nukta moja unajifundisha jambo muhimu katika dini yako. Kila ukisoma nukta moja unajifundisha jambo ambalo ni muhimu katika nini? Katika dini yako. Utaona ndugu yangu Ustadh Mbwana alipoanza kusoma kisa hiki, kuna matukio ambayo ni muhimu na ni vizuri na watu wamekusanyika kwa ajili ya kupata faida ya matukio haya. Kwa hiyo hiki kisa tunapokisoma lazima tukisome kutokana na matukio yake. Tukio moja unalielezea ili Waislamu waweze kupata faida. Tusikisome kisa kama tuko darasani kwa kupita hivi, itakuwa haina maana, na wale ambao tunawakusanya kama nyinyi Waislamu tunawakusanya, tutakuwa hatuwatendei haki. Kwa hiyo lazima, na nasema hili ni angalizo, lazima katika msikiti wetu huu tukisema tunasoma kisa cha Isra na Miraj na ukawa wewe ni mwalimu umeteuliwa katika kusoma, basi angalia, jipange vizuri, jipange vizuri, uje utuelezee yale ambayo yameelezwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wageni wakija wakipewa nafasi ya kuelezea kiswa wakaelezea katika ubora, kwa hiyo sisi tunaonekana tuna mapungufu. Kwa hiyo hili ni lazima tulifahamu na tulifanyie kazi. Kwa hiyo tukija kusoma kiswa tuwe makini sana. Waislamu wamekusanyika kwa ajili ya kupata faida. Kwa hiyo tusiwapotezee muda wao, tuhakikishe kwamba tunawapa faida ili waweze kupata faida zile ambazo zinatakiwa. Na ni katika kufanya uwe hai ule msikiti wa Nunge, kwa sababu msikiti wa Nunge ni YouTube. Msikiti wa nini? Wa Nunge ni nini? Ni YouTube. Ni msikiti mkubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni msikiti ambao unazingatiwa katika yale ambayo yanaelezwa katika dini. Ndugu zangu Waislamu, Sahibul Qissa anasema bainama nabii sallallahu alayhi wasallam, kati ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inda albayt, maana yake hapa baina awqat kauni nabii sallallahu alayhi wasallam kadha, maana yake hii ni dharf, kwa hiyo lazima ielezewe baina man nabii sallallahu, baina awqat kauni nabii sallallahu alayhi wasallam kadha, kati ya nyakati akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hivi, yukoje? Yuko katika hali fulani, yuko katika hali fulani, maana yake yuko katika kulala na yuko katika umacho, yuko katika hali hiyo. Akiwa wapi? Akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inda albayt, yani Alkaaba, akiwa pale Alkaabatul Musharrafa.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.